Yaani unajua mjomba, sicheki kama mazuri. Mimi sicheki kama mazuri, ila nakuangalia mjomba, mjomba unakosea. Mjomba, hata kama unakimbia ndoa, ndoa haikimbiwi hivyo. Waliosema ndoa ndoana ndo walikosea zamani, wao ndo walikosea. Wangesema ndoa furaha, amani na upendo, nadhani ndo ndoa ingekuwa asili yake hiyo. Lakini walisema ndoa ndoana, ndoa ina siri, yaliyomo kwenye ndoa wanajua wanandoa pale tu, ndo wamefanya mambo yawe magumu. Sasa wewe umegombana na mwenzio, sawa, sio jambo baya kukwaruzana imo. Umesema unaenda nyumbani kupumzika, sawa, ulikuwa sawa, lakini wewe umechukua uamuzi, kumbe una kipoli chako, umejenga mwenye polisi posti yako, upo kwako, usemi. Yule bwana hajatoa talaka, yule bwana bado we mkewe. Wewe umeamua kuja kujichimbia huku polisi posti. Haya, imetokea umegongwa na nyoka usiku, unataka kumpa shida nani? Na kwa nini usiseme jamani, mimi mwenzenu yule bwana siko kwake na mji wangu nimeutengeneza, lakini wazazi wangu nipambanieni nipate talaka yangu. Watu tunajua tunaongea vipi na mshenga, mambo yaishe. Wewe umekuja umejititiviga huku kibu, umekaa tena kama kifutu, huhangaiki, ushirikishi mtu. Watu tunapambana mpaka tujue ulikojificha kweli. Nani asiyekuwa na pole hapa mjini? Yaani wewe nani unataka utuonyeshe kwamba oh, mimi sasa najenga au mimi sasa niko kwangu? Wewe ndo mtu wa kwanza kuona kwako au wewe ndo wa kwanza kumiliki polisi posti eh?
Hapana.
Ila
Mimi nilitaka tu nipate muda na nipate utulivu.
Utulivu wa nini? Mke wa mtu unaondoka na vitu vyote, unatoa taarifa ya uongo kwamba naenda sehemu fulani, kumbe hiyo sehemu uendi, unakuja unatulia kwako bila mimi kuwa aliwatani, bila mimi kutuma wapelelezi wangu. Wewe ningekupatia wapi?
Ningerudi tu mwenyewe nyumbani.
Ungerudi lini? Ungerudi lini? Haya, unajua umemfedhesha vipi mamako? Mimi nafanya yote kwa sababu ya mamako. Mimi nisingekutafuta mpumbavu wewe, nisingekutafuta mjinga mmoja abadani asirani, sikutafuti. Ila kwa sababu ya hali ya dada yangu na mimi ndo ndugu yake niliyobaki, navaa jukumu la ukaka. Mimi hapa nampambania dada yangu, mshenzi wewe, sio wewe. Mimi sina muda na wewe. Mimi hapa namwangalia dada yangu itakuwaje, atajisikiaje, na tayari kama vile unavyomwona mgonjwa mgonjwa, alafu unatoka unasema eti naenda kwa mama, naenda kukaa kwa mama, afu kumbe haupo. Unataka tuonekanaje sisi eh? We bwana, mimi mwenzio upumbavu siupendi. Hapa nimekuja na vitu vichache tu. Hiyo ndoa ipo haipo?
Mimi kule sirudi tena mjomba.
Sijauliza unarudi ama urudi, nimesema ndoa ipo haipo?
Hakuna ndoa.
Ndoa hakuna. Kwa uko tayari kurudisha milioni 5 yake?
Bilioni 5 tena ya nini?
Kwani yule alikuokota? Au wewe ulivyotaja ile hela ulijua tu mwenzio anaiokota? Wewe si ndio unaivunja hii ndoa?
Mimi sina hiyo milioni 5 mjomba.
Kwa hiyo unamlipaje hela yake?
Nimlipe ya nini? Kwani hatujaishi? Si tumeishi?
Hani wewe umeishi, umeona ndoa haikufai, umebeba jukumu la kwenda kuiachanisha ndoa. Anayetoa talaka ni mwanaume, ila wewe ndo unataka upewe talaka kilazima. Sasa unavotoa talaka kilazima, kuna makubaliano, aidha mtu achukue mahari yake yote, ama yeye atoe nini yake, yaani yeye atoe nini tu upendeleo wake, kusema jamani, ndoa hii imemshinda, basi mwacheni akapambane na maisha yake, na chochote anachoona kinafaa kwangu achukue, ila vya kwangu mimi kwake vyote na viacha. Hilo aseme yeye.
Lakini mwenyewe bado hajasema.
Swala sio mwenyewe bado hajasema. Naongea na wewe ili mimi kule naenda kufanya clarify, kuclear.
Mimi mjomba, mimi hiyo pesa sina, lakini kwenye ndoa siko tayari kurudi na siwezi kuendelea kuishi na yule mwanaume.
Aha. Kwa madeni ya watu utalipaje? Ndio unataka umpepesha mama yako.
Sasa sisi tumeoana, tumeishi sawa, na mtoto pia nimrudishe tumboni.
Eh. Ehe. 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 Sio tumeoana, ametoa mahali amekuoa, yule ndo ameoa, wewe umeolewa. Umeoana na nani? Wewe umeolewa.
Sawa.
Ehe.
Kwa Kwa hiyo na mimi anaweza kurudisha vitu vangu ambavyo tumeshiriki labda.
Hivyo ni makubaliano yenu nyinyi kipindi yeye anataka mahari yake.
Mahari pia makubaliano.
Wewe nisikilize. Ujue wewe usiletee mimi kiburi kisa umekaa police post hapa. Mimi naweza kutia makofi hapa hapa ulipokaa. Hapa hapa. Au unabisha? Ah, unabisha?
Hapana. Hapana.
Eh, mimi nakuweka makofi hapa hapa. Wewe umetolewa mahari na mahari umeitaja. Mtu ameenda kuitafuta milioni 5 ameitoa, alafu wewe unavunja ndoa kiajabu ajabu. Inatakiwa kabla hatujakutana na huyo bwana tuwe na uhakika akiitaka hela yake anaipata vipi. Au unaona mimi mpumbavu nakaa hapa nauliza? Mimi sijaja kukubembeleza hapa. Sijaja kuongea ujinga wote hapa. Mimi nimekuja hapa nataka nijue hiyo hela yake anaipata vipi. Yule mstaarabu, baba wa watu mstaarabu yule. Haya, ikitokea anaitaka hela yake, wewe sasa ndio uniambie bwana, yule ametoa milioni 5, lakini katika milioni 5 sisi tumeishi, tumetumiana na tulivyotumiana katika milioni 5 yake kuna kiasi hiki kimebaki, au kuna kiasi hiki ndio naweza nikalipa. Kwa hiyo hata tunavyoenda kuongea naye, yeye akisema nataka milioni 5, naambia yeye sasa umemtumia binti yetu bwana, umemzalisha binti yetu bwana, binti yetu alikuwa hivi, umekuwa hivi, sasa na sisi tunataka maziwa yarudi saa 6 bwana, na sisi tunataka hivi. Hii si ndio vitu vya kuongea, ila hatuwezi tukazungumza naye kabla tujapata majibu kwako. Wewe unakuja kutuambia tu kabisa, jamani, mimi sijui nini. Wewe mshenzi ni ehe, hiyo hela ipo haipo?
Mimi sasa hiyo hela sina nasi.
Utalipa hiyo hela, utalipa. Ehe, haya, mshenga kumuita kuja kuzungumza hivyo vitu tunamuita mara mbili, laki kumuita, laki kuondoka. Haya, laki 4 hizo.
Sasa mshenga analipwa nini mjomba? Sasa kashachukua mwanzo hiyo sumni yake, saizi anataka nini tena?
Ataka
Mshenga tunampa hela ya nini? Labda niulize hivyo unaweza ukanielewa.
tunamuita kwa ajili ya kwanza kupata maelekezo, mwanaume atasemaje, lazima yeye awepo, lakini tutakuja kumuita tena kwenda kuipokea talaka. We vipi? Kuna mtu ataka fezea hapo? Vitu vyote atamaliza mshenga, na hivyo vitu vyote utakao umalize wewe. Hey, mchumia janga ula nao kwao, wewe si ndo wa kwetu sasa, na hilo janga utakao ulisimamie mwenyewe. Ehe, inakuwaje hapo hivyo vitu?
Huo mshenga labda shilingi 50,000. Mimi hela
Haya, ukimpa 50,000 mara kwanza, alafu mara pili.
mara pili ya nini mjomba tena?
Kwani mara kwanza tunakutana kwenye vitu gani? Eh? Mara kwanza tunakutana kwenye vitu gani? Nakuuliza we, mara kwanza tunakutana, tunaenda kujadili kwamba hii ndoa inatakiwa ivunjike. Mshenga unampa hela. Haya, ndoa ikivunjika kwenda kuchukua mkaratasi wako kukuletea, si hela nyingine hiyo,
Hata mwenyewe nitafuata.
ili ukachomwe visu.
Sasa mimi nina hiyo laki.
Sawa, kama hivyo sawa. Sasa mimi ni kwanza sikuja kwa sababu yako, labda usije ukajiona mtu wa maana sana, labda nimekuja kwa sababu yako. Mimi sikuja kwa sababu yako. Mimi hapa nimekuja kwa sababu ya uongo uliouzungumza, uongo ulioutengeneza. Na mimi siku zote muongo sio ndugu yangu, siku zote muongo sio rafiki yangu. Kwa mimi nimekutana na wewe hapa, nitamwambia mama yako kwamba nimekutana naye hapa, ila binti yako ni muongo, binti yako ndo anataka ndoa ivunjike, na binti yako yuko lazi kumpa hela mshenga ili avunje ile ndoa, na akasema kama atadaiwa mahari basi watazungumza na mwenzie namna gani itapunguzwa ili mambo, ila ndoa hataki. Nimemkuta na miliki police post kutokea hapo.
Mimi ningekuomba.
Mimi siyo mjomba wako, mimi siyo mjomba wako. Jambo lako lolote utadili na mama yako, nisikuone nyumbani kwangu, sitaki kuzungumza na wewe lolote.
Sasa mbona unafikia mbali?
Nimemaliza.
Sasa yeye inamhusu nini?